Wanaoishi na virusi vya ukimwi mjini Mpeketoni, kaunti ya Lamu, wamelalamikia ukosefu wa mahitaji yao ya msingi. Wanalalamika wanapitia wakati mgumu kujimudu, kupata lishe bora na kuendana na dawa za kupunguza makali ya HIV. Aidha, wanaishinikiza serikali ya kaunti ya Lamu kuimarisha huduma za afya za watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Tunapotumia hizi dawa, figo zetu na maini huwa zinapata huwa zinaathirika kwa njia moja au nyingine, na kwa hivyo huwa kuna mashini za kupima ni kiwango gani ambacho pengine hivyo viungo vya mwili vimeharibika ama vimetumika ama madhara gani ambayo yamepata. Ndani ya Lamu County hatuna hivyo vipimo, na saa hii unasikia muda ambao nimetumia dawa, sijui ini langu ama figo zangu zimekaa namna gani. Kaunti zingine tunasikia hizo mashini ziko, misaada inapatikana.
Sioni usaidizi wowote kutoka popote, najisukuma na nina miaka 70 na nina wenzangu, hatupati usaidizi wowote. Na mimi ni mwathiriwa, hata zile dawa ninakunywa siwezi kujua kama zitaharibu ile figo au maini. Ni kuchukua dawa na kunywa. Usaidizi ambao kama mwathirika kama mimi sioni.
Data yenye ilitoka ya November mwaka huu, tumekuwa na the new infection 15, na the current on watu ambao wanatumia madawa Lamu County ni 1700. Sasa unaona the number ina grow, lakini tukiziba yale changamoto ambazo tuko nazo, hata kuambukizana haitakuwa rahisi. Tatu, ningeomba serikali ya Lamu County tuhusiane sote kwa pamoja, sana sana na Ministry of Education, ndiposa tuweze tukatembea kwa mashule kuelimisha wanafunzi